Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Golo Sound Music. Nipende kukaribisha wewe mtazamaji, mfuatiliaji wa tutorial zangu za FL Studio na Cubase 5. Nipende kukaribisha kwenye project ya Afrobeat. Nimepiga Afrobeat ambayo ina mandhari ya Baibuda. Yes, kitu kama hicho. Na hizi beat waga zinatumiwaga sana na wasanii like Mbosso na Lava Lava. Hata Mondi sometimes anakuwa anatumia beat kama hizi, ni beat fulani zenye hisia. Nimepiga tempo ya 112 kama jinsi ambavyo naiona 112. Ukitaka kupiga hii beat weka tempo ya 112 afuatisha step ambazo nakutajia. Nimeweka kitu cha kwanza kupiga ilikuwa ni percussion yangu hapa. Acha nikushow kitu kimoja. Kitu cha kwanza nilipiga rim shot kama jinsi ambavyo naiona inavyo sound, nikaiongezea na hii ilikuwa ni rim shot ya kwanza. Yes, nikaongezea na precautions ambayo ina sound like rim shot, ina sound hivyo. Yes, nikaongezea na snare. Yes, nikaongezea na rim shot na precautions tena. Yes, kwa vikawa vina sound hivyo hivyo, vitu vitatu vikawa vina vinne vikawa vina. Yes, huku nikapiga tu vigoma. Utapiga jinsi ambavyo unajua wewe vigoma nini. Yes, kama hivyo. Step 2 ambayo nilienda, nilikuja kupiga kodi kutoka kwenye Nexus, nilaitumia FM piano, nikaja kupiga kodi. Oh, na, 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 na. Sura yake umbo inavutia, ukimtazama machoni unaona kama malaika. Sura yake umbo inavutia, ukimtazama machoni utasema malaika. Kwa jinsi ninavyomjua huyu mtoto jamani, ananivutia. Siwezi sema niende peke yangu, nataka nibaki naye awe mbali na. Siwezi sema niende peke yangu mana oh, yeah. Yes, it's like that. The best code of Afrobeat or Bongo Flava. Yes, it sound good, ina sound poa kabisa, ina sound good. Nikaja kupiga na hii piano nimeitoa kwenye Nexus, inaitwa FM piano. Nimeimixia plugin moja ambayo ni effector, yes, like that. Nikitolea effector inakuwa yes, makelele kibao wakati nataka muziki kwenye feelings, kwa nikaweka effector tena sound like that. Nikaja kupiga kitu namba 3 ambacho kilikuwa kinatoka kwenye 3X Ox, yes, 3X Ox kama hivyo. Hii ni bass ikawa na sound hivi. Yes, that is the bass. Nikaja kupiga kitu namba 4 ikawa ina sound kama hivi, imetoka kwenye Nexus, ni XP guitar. Nikaja kupiga GT Electronic Nylon Guitar Mixer 2. Yes, ukienda kwenye XP guitar utakuja kwenye GT Electronic Nylon Mixer 2. Yes, kama hivyo. Nikaja kuipiga ikawa na sound hivi. Yes, yeah, ina sound poa na better zaidi. Kitu namba 5 kilikuwa ni kutoka kwenye Nexus pia, nimekuja kupiga kwenye classical, nikapiga inaitwa BR Wood Blast. Yes, Hollywood Blast. Yes, Hollywood Blast ina sound hivi. Yes, kama hivyo. Kitu namba 6 Tutaenda haraka haraka, nikaja kupiga tena 3X Ox namba 2. Yes, kama hivyo. Hii ni bass tena, maana kwenye beat yangu kuna bass mbili, ikawa ina sound hivi. Yes, simple bass ina sound poa. Nikaja kupiga kitu kingine namba 7 kimetoka kwenye Nexus, nimekuja kuchukua kwenye XP Guitar, nimechukua GT Nylon Guitar Clean 1, ikawa ina sound kama hivi. GT Nylon Clean 1. Yes, hiki kitu bwana, au hii guitar ndo imepiga like sehemu kubwa au place kubwa kwenye beat yangu mimi, ndo imepiga. Ni hiki kitu ndo kimetawala place kubwa au sehemu kubwa kwenye beat yangu, chenyewe ndo kimetawala na kimepiga. Kimesound poa kuanzia kwenye intro, kwenye verse, kwenye chorus au vitikio, chenyewe ndo kimesound kwenye backing vocal. Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimesound poa, yani kimekuwa kama ni rhythm ya beat yangu nzima. Kimetoka kwenye Nexus is better. Yes, nikaja kitu namba 8. Kitu namba 8 nimetoa kwenye Hypersonic, ni basic marimba. Utakuja kwenye mallet. Yes, utachukua base marimba ikawa ina sound hivi. Okay, kina sound hivyo. Nikaja namba 9 nikapiga kutoka kwenye Hypercovers Nylon Guitar 2. Najua kuna nylon guitar nyingi sana kwenye Hypercovers, ila nimechukua nylon guitar 2. Nimependa zile hypers za juu. Yes, maana ni guitar ambayo ina piki sana kwenye hypers za juu au frequency za juu. Kwa hiyo nikaja kuipiga kama hivi. Yes, it's better. Nikaja kupiga kitu namba 10. Na nimekwambia na vitu 14 tu. 10. Yes, nimetoa kwenye Nexus. Nexus imetumika sana kwenye muziki wa leo au kwenye hii beat ya leo. Kwa mfano hata Liza sometimes anakuwa anatumia sana Nexus, Omnisphere, Hypercovers, Hypersonic. Hizo ndo plugin pia ambazo anazitumia na plugin nyingine. Nikaja kupiga Blast kutoka kwenye Essential Brass, nikaja kupiga BR Analog Blast 3. Yes, ikawa ina sound hivi. Yes, it's better. Nikaja kupiga kitu namba 11 kikawa kinaitwa kwenye Nexus, kikawa kinaitwa XP Guitar. Nikapiga GT Jazz Guitar Sing. GT Jazz Guitar Sing. Yes, kikawa kina sound hivyo. Yes, it's better. Kina sound better and clear. Nikaja kupiga kitu namba 12 kutoka kwenye Pureit. Yes, nimechukua kwenye lead. Utakuja kwenye lead, nimechukua 66 60 red. Yes, namba ni namba 1 kabisa hapo. Au so namba 1, hiyo ni namba sifuri sifuri ziko tatu, alafu namba 1 hapo chini yake. Inaitwa 60 red. Alafu ina sound hivi. Yes, nikaja kupiga kitu namba 13 kikawa kinaitwa kutoka kwenye Nexus, kikawa kinaitwa kwenye Classical. Nikapiga kuja kupiga ile ile tena BR Hollywood Blast. Yes, BR Hollywood Blast ikawa ina sound hivi.
Yes, na ni BR Wood kama nilivyokuambia hapo, ina sound better and clear. BR ni BR Hollywood Blast. Yes, is better. Yes, kama hivyo ni better na ina sound poa. Nikaja kupiga kitu namba 14 cha mwisho ambao ni kick. Yes, kick fulani hivi amazing sana. Ina sound hivi. Yes, na kwenye hii project bana nimemix vitu vingi sana, yani nimemix vitu kibao. Kwa acha nikuonyeshe mixing yangu ambayo nimeitumia kwenye vitu vyangu. Yes, kitu namba kwanza nimetumia effect ambayo ni kodi kama jinsi ambavyo nilikwambia. Nimetumia effect kutoa makelele. Namba mbili ni kutoka kwenye Nexus tena nikatumia hii ni Nexus. Acha sasa nitafute ile niwage na play kimoja kimoja ili tujue ni kipi kina soundije. Yes, ndio hichi hapa nimetumia reverb na stereo shaper. Nikivitoa hivyo reverb na stereo shaper kina sound hivi. Ni kikavu pia kina sound center. Yes, kwa nikakiloanisha pia nikakigawa. Yes, kama hivyo. Nikaja hii na yenyewe nimeiwekea reverb pia nimewekea EQ. Nimetoa frequency za bass, nikapunguza mid, nikapunguza high. Kwa hiyo ikawa ina sound hivyo. Nikitoa ina sound hivi. Nikiweka ina sound hivi. Angalia tofauti kati ya nikiweka na nikitoa. Yes, kuna tofauti mkubwa sana. Kitu kingine ambacho nimekimix, yes, ni hii hapa gita, nimeweka vitu viwili, reverb na stereo shaper. Hapa nimetoa gita na sound center pia ni kavu. Na nikiweka nimeloanisha na nimeigawa. Sound better. Nikaja kuweka tena kwenye plugin, kwenye marimba nikaweka tena plugin mbili. Ya kwanza ni ile ile reverb, ya pili ni EQ, nikaikatia bass na kuipunguzia. Acha tucheki hapa kwenye EQ. EQ ya marimba, bass marimba nimekata bass tu. Yes, ina sound hivyo. Nikitoa ni kavu pia ina bass fulani hivi kwa sound better. Nikaja tena kumix kitu kingine. Yes, hii hapa gita ambayo nilikwambia nimetoka kwenye covers na high za juu, kwa nikaipunguzia high, sikutaka nyingi sana, nikapunguza high pia nikaiwekea reverb. Nikitoa vyote inachoma pia ni kali sana, inachoma pia ni kavu sana, so kali ni kali ni yani inachoma pia ni kavu sana. Kwa hiyo nikiweka hivi inakuwa yes, is better. Nikaja kitu kingine hicho kimix. Hii nimewekea tu stereo shaper kwa ajili ya kuigawa iende left na right. Kitu kingine hii na yenyewe nimewekea EQ, nimekata bass, nimepunguza mid, nikapunguza high. Alafu nikawekea na reverb kama kawaida. Yes, hiyo kuna nimeweka reverb ya hapa inaitwa R-Verb Stereo. Yes, nikaja ku kingine.
Yes, kama kawaida reverb na EQ. EQ huku nimekata bass na nikapunguza high. Kwa mziki wangu nitaka uwe umetulia, yaani mtu akiusikia anausikia kwenye hali fulani ambayo ni mziki uliotulia. Nikaja kuweka kwenye kitu kingine tena effect nyingine kwenye kitu hapa, nimeigawa tu iende left na right, hakuna kitu kingine ambacho nimekifanya kwenye mastering. Kwanza kabla sijaenda kwenye mastering kuna jingo. Yes, jingo ya producers nimeimix hapa hapa. Kwa wale wanaotaka kutengeneza jingo sasa. Yes, naweza nikaekeza siku nyingine. Leo nataka tu nikuonyeshe jinsi ambavyo nimeimix jingo yangu na jinsi ambavyo nimepata sound ambayo mimi naitaka. Yes, jingo yangu ndio hii hapa, ina sound. Acha nitolee plugin zote kwenye jingo. Yes, baada ya kutoa plugin zote na sound hivi.
Black on the bed. Black on the bed.
Ni jingo fulani hivi, haijakaa stereo, ina sound imelala. Cha kwanza imelala.
Black on the bed.
Yes, ni imelala. Kwa nikaanza sasa kuimix. Nitakuonyesha vyote. Nimewekea EQ. Hii ndio hii hapa. Nikaweka reverb hii hapa. Nikaweka autotune ya beat hiyo hapo autotune. Yes, nimetumia autotune 8 kama hivyo. Nikaweka EQ tena, nikaboost high. Nikaweka Alavox nikaipandisha sauti hiyo jingo yangu kwa ikawa ina sound hivi.
Black on the bed.
Yes, kwa tukiplay beat tutaisikia. Kitu kingine kwenye mastering ya wimbo, nikaja kuweka Blood Overdrive kwa ajili ya kuboost beat, nikaweka soft clipper kwa ajili ya kufanya muziki wangu uwe balanced, pia nikaweka fruit balance kwa ajili ya kubalance pia muziki vile vile. Kwa beat yangu mpaka hapo ikawa ina sound kama hivyo. Cha kwanza kabla hatujasikiliza beat, ningekuomba usubscribe, ulike, ushare na kucomment. Subscribe, like, share na kucomment my video. Ehe, hapo utakuwa umefanya kitu kikubwa sana kwenye hii channel ya Black Star Music TZ. Ukisha like, kucomment, kusubscribe na kufanya vitu vingine, kushare na watu wengine ili waendelee kujifunza jinsi ya kupiga beat kali na zilizotulia kutoka hapa Ngolo Sound Music, na kwenye hii channel ya Black Star Music TZ. Subscribe, like, share na kucomment. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Ngolo Sound Music. Tukutane kwenye kipindi kijacho.
Black on the beat.